Kwa hiyo kama ambavyo tumeona katika mjadala uliopita, tulikuwa tumeangazia swala zima la falsafa na tukasema falsafa ni pendo la hekima. Na hivi swali ambalo ni la mantiki kuulizwa hapa ni kwamba hiyo hekima ni nini? Na hivi siku ya leo tutakuja kuangalia hekima ni nini. Na hivi napenda uchukue dakika zako chache utazame hii video ambayo inaelezea kwa kina hekima ni nini.
Leo katika mjadala wetu tutazungumzia swala zima la hekima. Na kama hukuwahi kutazama video ya kwanza kabisa ambayo nilizungumzia swala la falsafa, basi nitakupa link hapo chini, utaenda moja kwa moja kutazama namna ambavyo tulijadili falsafa ni nini na kwa nini tuipende falsafa. Lakini tuliangalia maana ya falsafa kuwa ni pendo la hekima. Basi siku ya leo sasa tunakuja kuiangalia sasa hiyo hekima ni kitu gani. Naomba uandamane nami mwanzo mpaka mwisho wa mazungumzo haya. Asante sana. Hekima ni nini? Hekima ni hali njema ya mtu kuelewa na kutambua ukweli wa binadamu na hatimaye kuchagua lipi zuri la kufanya na lipi baya la kutolifanya. Katika dini, hekima hutambulika kama ni zao la imani thabiti katika Mungu ambaye mtu fulani anamwamini na kumwabudu. Hekima kwa namna yake ilivyo ni zao kuu la maarifa. Yaani maarifa hutanabaisha mambo bayana, na hivi mwanadamu kuyaelewa hayo mambo. Katika kuyaelewa hayo mambo, mwanadamu huyo huyo hufahamu mema na mabaya, hali kadhalika ukweli. Na hivi kumbe katika kuishi kwetu hapa ulimwenguni na katika kutamani kwetu kuyabaini mambo mbalimbali na ukweli na hatimaye kuidaka hekima, tukiwa wanadamu, shauri la kupata maarifa na matumizi ya akili ni lisiloweza kuepukika. Ni lazima tujikite katika kutafuta maarifa kila leo, ikiwa ni wazi kwamba ukweli ni lengo la akili kuyatambua mambo yote kwa dhati, basi ukweli ndiyo kiungo muhimu katika kuelekea hekima. Yaani mara tu upatapo ukweli, namna ya kuichuma hekima huwa katika hali rahisi ya mteremko, yaani rahisi mno. Ieleweke pia ya kwamba kazi kuu ya maarifa ni kumpatia mwanadamu ujuzi na uelewa wa jambo fulani. Kamwe maarifa si hekima na hayatoi hekima moja kwa moja, ingawaje maarifa hayo yakibainika kuwa ni kweli na anuai yanaweza kuwa hekima. Kumbe maarifa yaweza kuwa hekima wakati fulani kwa masharti fulani na sio wakati wote. Hii ni kwa dhana kwamba maarifa hutoa mwamsho tu wa fikra ambao huwasaidia wanadamu kuyaelewa mambo kwa ujumla. Yaani maarifa huyaelewesha yote pasipo mipaka ya aidha ni mema ama mabaya, huku ikikumbukwa kwamba sio kila baya mahala fulani ni baya moja kwa moja mahala pengine. Kwa mfano, kuvaa nguo fupi yaweza kuwa baya endapo mvaaji ataivaa na kuelekea kanisani ama msikitini, lakini si baya endapo pia huyo mvaaji ataelekea klabu au disco na vazi lake. Kumbe ni kusema kwamba kuyafahamu tu mambo hakutoi tiketi ya kuwa na hekima. Katika kuhusianisha maarifa na hekima ndipo huja neno ukweli ambalo huashiria kwamba hekima ni maarifa yaliyobainika kuwa ni kweli. Kumbe twaweza tilia shaka maarifa, lakini si hekima, kwa maana hekima imetokana na ukweli, nayo ni kweli. Kama ilivyo bayana kwamba maarifa hutoa ujuzi tu ambao humsaidia mwanadamu katika kupambanua na kutambua jema na hatimaye kubaini ukweli. Lakini hekima ni kule kuthubutu na kuamua kushikamana na lile jema na kuliacha baya. Kumbe hekima huongozwa na maamuzi ya kipi chema ukiishi, lakini pia kipi kibaya usikiishi. Katika maamuzi hayo upo uwezekano mkubwa wa kupata maumivu ama hata kukosa furaha wakati fulani, kwani huambatana na kuachana na njia ama mfumo wa maisha uliozoeleka. Kwa mfano, daktari wa magonjwa ya binadamu anaweza kufahamu kwamba uvutaji wa sigara ni hatari na husababisha saratani ya mapafu na hatimaye kifo. Pasipo shaka yeyote, huyu daktari atakuwa tayari anayo maarifa juu ya sigara na madhara yake kwa binadamu, wakati naye pia ni mwanadamu.
Daktari huyu hajapata tiketi ya moja kwa moja kufuzu kuwa na hekima kwa sababu tu ameshapata maarifa ya usui wa sigara na madhara yake. Kuna namna mbili hapa ambazo kwazo mojawapo daktari huyu anaweza kuishi. Mosi, daktari huyu anaweza kuamua kutumia ama kuvuta sigara ambayo itamsababishia saratani ya mapafu na hata kifo. Katika dhana hii hajaichuma hekima, kwani katika kuyafahamu mema na mabaya amechagua kuliishi baya. Pili, daktari huyu yamkini anaweza kuamua kuepukana na sigara katika maisha yake yote na asipate madhara ya sigara. Huyu atakuwa ameichumia hekima kupitia maarifa aliyoyapata juu ya sigara. Yaani amebaini mema na mabaya katika kuifahamu sigara na akaamua lililo jema. Kwa kujikita katika mfano huu, ni dhahiri kumbe hekima daima inaleta neema na heri. Yaani hekima kwayo ina furaha na bashasha. Kwa hiyo tumeona kwa kifupi juu ya hekima ni nini. Kumbe hekima ni zao linalotokana na maarifa, lakini vile vile na kweli. Katika mijadala ijayo tutaendeleza mjadala huu juu ya ukweli ni nini na maarifa ni nini. Katika ulimwengu tunayo maarifa mengi mengi. Je, tunawezaje kuyapata maarifa? Maarifa ni nini? Yanatokana na nini? Tutakuja kuona wanafalsafa na wanafikara mbalimbali ambao wamejaribu kuzungumzia swala zima la maarifa na namna ambavyo tunaweza kuyapata. Kwa hiyo katika mambo hayo ya kuyafahamu maarifa ndipo tunafahamu kweli. Ukweli ni nini? Swala hili nalo ni kizingimkuti katika ulimwengu wa falsafa tunapojaribu kuangazia ukweli ni nini. Ni swali ambalo limewachachafya wanafikara wengi kutoka katika dhama za Thales mpaka Sartre na dhama hizi za mimi na wewe. Tukiwa wanafalsafa bado tunajaribu kung'amua ukweli ni nini. Ungana nami katika safari hii ya ulimwengu wa falsafa ambapo tutakuja kujaribu na kuthubutu kuyabainisha na kuyauchisha hayo yote. Karibu sana na asante sana.